Furahi japokuwa sio kama ile iliyokuwa Ally Kamwe aliongea kwamba oh, sisi hapa ndio sisi itakuwa kama vile walivyotuzimisha na kutufunga na tukafungwa na Azam.
Eh. Angalia ehe. Eh. Eh. Eh.
Aliongea Ally Kamwe kwamba na leo sisi ndio tuazimisha, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, na alitamba kwamba ile ina maana leo ilikuwa
Eh. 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 Sawa, ehe. Ndio.
tufunge tena.
Wakati unakuja kwenye hii mechi pressure ilikuwaje? Ulikuwa unajua na leo utafungwa au inakuwaje?
Mimi sijakuwa na pressure, sijakuwa na chochote.
Kwa nini ulikuwa na pressure na ngapi wamewafunga kwenye hii?
Nadhani nilikuwa nimeongea nikaambiaje, mimi katika mambo kama haya ili nimeona kama bonanza, lakini kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga kileta mpira hapa tucheze nao hawatotuweza.
Eh. Ulikuwa unaamini hilo?
Niliongea babu, Kijibofu, kwani hujasikia?
Nilisikia maneno yako.
Niliongea.
Sasa leo mtawafunga.
Si uliongea?
Ah, nilikusikia.
Nimeongea na nikasema, na leo pia ndo kama hivyo. Nadhani sisi ni
Kwa hiyo hapa mtakuwa mnawasimanga mwaka mzima.
hatuna shida kwa mashabiki kwamba
Eh. Wale walikuwa wanaongea sana mwafunga mfululizo, sasa mtafunga aje?
ndio mimi siwezi nikakwambia Fijibofu kwamba eti tuongee kwamba tutawasaka kama hawa, sio kweli. Hii ni michezo ambayo tulichanganyikiwa wachezaji, mashabiki na mashabiki. Tulipoleta ili mechi na mechi tulifungwa, mechi na mechi tulifungwa.
Angalia kamera kule mbele, angalia kamera ndio.
Kwa hiyo sisi kama hapa mashabiki kwa mashabiki tulijaribu tuone, je, wachezaji wa Simba na Yanga mashabiki wanaweza. Leo tumeona mashabiki wa Simba na Yanga, mashabiki hawajiwezi, ila mashabiki wa hawajiwezi, mdomo wanaongea, lakini mashabiki wa Simba wameweza, hadi tumewafunga mbili.
Wewe sogea basi. Eh, yaani mashabiki wa Yanga kwenye mpira hawajiwezi. Ila kwenye mdomo wanawanyooshaga. Nani aliyekufurahisha kwenye kikosi cha Simba, Mzaramo na nani uliwaona? Nani aliyekufurahisha?
Kwanza tulivyofunga